Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you for joining us for another classic episode of the Wicked Edition. I'm your host, Dr. King'ori. This week has been something else, manze, but mainly it has been a week of inventions and discovery. Vile Isaac Newton alidiscover gravity, unachiki vile Thomas Edison invented the light bulb. Well, this week, police in Uganda discovered that not everyone who wears a dress is a woman. And I hope that clarifies it for everyone who thought that this happened in Kenya. Nope, that was in Uganda. But a lot of Kenyan men were certainly affected. Some men are yet to come to terms with the fact that this is the most beautiful woman they have ever seen. Alafu wanamalizana ile line, "But I'll never be with you." We'll talk about my music talent baadaye. That gentleman, inaitwaje, what goes that that gentleman was dressing as a woman to swindle men out of their money. Anavaa kama dem, anaconwa sedo. Na nimeangalia hiyo story vizuri, and there is a very deep lesson there for all men. Very simple. Not all the time that the women who eat your money and refuse to commit are playing hard to get. Sometimes it's true. It's true. It's just hard. Now, this man's victims experience the real meaning of being booked on half board. Unaweza lala tu lakini hautakula. Now, but then again, this story shows how far ahead Kenya is of Uganda. You see, Ugandans are arresting men for acting like a woman to make some money. In Kenya, they are celebrities.
Unajua unielewi. Unajua hapa ni mkind, ni mgentle, ni mcaring. Unadhani wewe ni rika yangu, si ndio? Tumekuwa marika sasa, si ndio?
Huo msee manze ameshikwa juu ya kukua crazy Kena. Now, in other news, maze, if only patent laws were strict in Kenya, Mulamwah could have been set to be a dollar millionaire. Mnakumbuka hii video ya ile story yake ya shati? Now, well, a Nigerian designer anaitwa Yomi Casual alichukua hiyo idea ya Mulamwah, akachoma shati zake na akaziweka kwa soko at 1 million shillings each. In fact, ni over 1 million shillings. Now, as much as watu hawana pesa wamedharau hizo shati za huyu msee, what you're missing is ni hii shati ukivaa poa, mtu hawezi kosa kukupea compliment. "Eh, buda maze, hiyo shati ni moto." Na one of my take homes kwa hiyo shati ya 1 million ni just like Mulamwah, the Nigerian designer has proved that kuchoma inalipa. Now I also love the element of thinking outside the box. Kama kuchoma nguo huongeza value hivyo, unaweza pata basi hata Gikomba uchomeka by design. Yes, and that also explains why anytime umekutana na mtu amepiga luku moto, lazima akuwa ametoa Gikomba. Now, according to a study, in other news, according to a study published in JAMA Network, JAMA Network opened this Monday, drinking a lot of coffee, kukunywa kahawa mob while pregnant, could result in shorter children. Think about that for a minute. Ukikunywa kahawa mob ukiwa na ball, unapata watoto wafupi. Now, it's interesting how hii revelation ya, these are very interesting revelation on how else coffee inaweza kukuweka chini. Now, what these guys are saying is that coffee can stimulate everything. Growth is where the lines are drawn. Now, I don't know what inspires these studies, because I'm really struggling to wrap my head around the possibility that mwala vile tunamwonanga inaweza kuwa ni kahawa. Now, which is funny considering ye worked kama karao ama kama polisi, na polisi wa Kenya hutumii kahawa, hutumia chai. Now, they take tea and give coffee. Now, very strong coffee. Now, before tufunge hii story, this is an appeal after hiyo story ya vile kahawa ina ama coffee ina affect wasee. Wase wa KU, ukimaliza shule, make sure umehama. This story is proof that hauwezi grow ukiwa kahawa. Anyway, by the way, that's very, very serious. That's very, very serious advice. Now, to social media news. After going through with his Twitter acquisition, Elon Musk has announced that the social media company will start charging for the verification badge. So basically, Elon Musk just added a price To the pain of blue ticks. Now, this announcement has stirred mixed reactions, but I choose to go with the positive sides. 20,000 shillings is a very small price to pay for validation on social media, where the price for the same has been so expensive that it even costs some people their lives. Moving forward, it will just cost an arm and a leg. We have an amazing show lined up for you. Tuko na Bena wa Malines na Aziza on the other end of this short commercial break. Wapi makofi yao? Wazi, wazi, wazi. Wazi. Asante sana. Why don't you find out ni nini itatujengea siku sisi wote kwa issue ya leo. See you guys in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. Asante sana. I'm your host Dr. King'ori. Niwaambia tuko na conversation nzito sana. One of our guests is one of the funniest people on the internet right now. He's the only celebrity wase wanamjua na dem moja na dem amemkataa from when mulimjua. Bena wa Malines is in the house. Ah, sawa sawa, asante sana. Our other guest ni a very amazing person. From the description yenye tumekuwa tukivibe na yeye, she is the most successful, laziest person I know. She can give us tips za how to succeed as a lazy person. But on top of that, she's one of the finest teen show presenters in the country. Na NTV ako, she's a radio presenter na anafanya vitu mob sana. Yani hii conversation ya leo sijui tutaanza kuunpackia wapi, but you already know ni moto from the beginning. Aziza is in the house. Ah, wazi. Karibu sana. Karibuni.
Asante.
There is so much to unpack.
Yeah.
Unajua nimekuintroduce, please you need to clarify. Wase wanaweza fikiri nadanganya hiyo story ya kukuwa successful as a lazy person. Aziza anasema hapendi kuchoka na she's a student, si ndio? Ni pure A crisp.
Yes, sir. Yes, sir.
Haija nini na any negative or sijui nini sign.
Hapo tu ipo tu peke yake tu imesimama.
Clean na hupendi kuchoka.
Yeah.
How did you manage that?
Mi ni baby girl. Yeah, like mi ni baby girl. Yeah.
Ulimanageaje na hupendi kuchoka na vile mazee wase, na this goes out to mtu yote ana struggle na kusoma academics huko nje.
Yeah.
So utatuambia hiyo before tuingie kwa the meat of the conversation.
Yeah.
Tutapatia hiyo, alafu one of the things that should be the take home kwa wase kwa hii show ni Aziza amepata job na hata haja graduate, na tuko na stress ya wase wako wana graduate na hata hawajapata job.
Yeah.
She has a very important tip for that na mental health.
Yeah.
But ulimanageaje kukuwa a successful lazy person?
All right. Oh my goodness. Unajua nilikwambia hiyo kitu kwanza in confidence. So umekuja unachomz mbele ya kila mtu, unashow kila mtu mimi ni mvivu man. Alafu wasee wa home wana watch sahii wanasema huyu msichana tunajua ana bidii sana, yeye huwa anaosha vyombo. Sasa wanaona si kupenda kwangu ni that wananiforcingi, but regardless ni fresh barida iko salama.
Okay.
But talking about my personal journey, I'm one person who wants to prove people wrong. And as far as my career path is concerned, so when I started, I started off as someone who got an A, was meant to do medicine, but I couldn't do it.
Yes.
So umepata the grades, umeitwa UoN medicine, alafu niko like, I miss siwezi do medicine. So what I wanted to do was related to journalism. My mom supported me, and I had to prove people wrong to show them that e career path yenye nimechagua, I can still make it and I can still be successful while at it. So that's where the laziness and hard work comes in all together in one mix.
Okay.
Yes, so far so good. It's been a great journey. And what else?
I think umeiexplain poa sana. Nilikuwa nangoja tu uexplain, uclarify hivyo ndio niende kwa Bena niulize Bena. Bena, umesikia msichana akiwork hard ni kuosha vyombo?
Guy. No, kabla seme vyombo ndo zile nani chores utakangi kufanya kukiwa home. Mi heri nifue, heri nioshe nyumba, lakini vyombo is where I draw the line. Like nikiosha vyombo nimefanya bidii.
Ah. Umefanya bidii.
Like nimework hard for real.
Bena, wewe kama mwanaume kuwork hard ni nini?
Mi hadi kwa vyombo nimeshtuka juu ni vyombo which? Mi ni mtu niko na mahali pa kukulia na kukunywia hivyo tu. Sami labda tuongelelee mavazi na nyumba. Hayo ni kazi mob sana.
We kama boys uko tuna kitu ya kukula na kitu ya kukunywa.
Na unaona hiyo ni wash and eat. Ni hapo ugali ukiona ndo inakaribia kuiva ndo unaosha kale kasinia mbio mbio. Alafu na Na kawipe mbio mbio na.
Hiyo ni proper usage of resources.
Yeah, alafu unaona strategy. Sasa unaona ya mboga hadi sieki kwa sahani. Si ni kidogo. Ah, nitachafua vyombo mbili hapa. Ni kuzima gas alafu nakaribisha gas na
Unakula ikiwa kwa gas ama unangoja ipoe kidogo?
Nazima tu. Unaona ni movement by running iko kwa damu.
Ah, manze. By the way, I apologize, tulianza hii show tukisema Aziza was our lazy guest. But then
And now you see it. Now you see it.
The tables have turned. I think mtu anasema that's why Karo alikutoka.
Eh. No, pole.
Ah, si vyombo.
No, haujamshow fiti.
'Cause hakuna, tumesema hakuna vyombo, yeye sikuwa vyombo. Kama ni vyombo ni za jirani ama za mahali pengine. Mi vyombo si kwangu.
Nyinyi wawili mko na one thing in common.
Yeah.
We ukiingia kwa industry unasema ulikuwa na difficult time juu ya how you were treated. In fact, hii ni in confidence ama naweza sema?
In confidence, kinda.
In confidence.
Yeah.
Like you had to talk to someone ndio ujue kumanage hii situation.
Yeah.
Bena, ume experience the same thing?
Which?
Either yake ni kuingia unapata wale wasee kwa industry wenye waliingia before wewe wanataka kumake life yako hard, ama kudeal na Wakenya kwa comment section, wale wasee wa kuongea vile wanataka. In most cases that also brings some element of mental health issues.
Yeah.
Umedeal na hiyo?
Yeah.
We umedeal nayo na level at what level?
Hey, the highest level, I think.
Na
So unaona the moment kuna huyu mwenye unaongea alafu kuna ule mwenye na hapo kwa kona atavaa kofia aseme sapi.
Aha,
Sasa kuna kuoga na shida hapo, alafu sasa kuna ule mtu ajaelewa bado, maybe unajua kuna ule mtu ajaelewa maybe kitu msi ana try kudo. Unaona?
Yes.
So unapata comments zinatokaga hapo hivyo. Juu msee kuna ule msee anakama akidhani huyu msee ni comedian alafu anakamkutafuta, unapata anakamkutafuta ile joke ya Churchill ile yenye unaambiwa. So mimi siku moja kuna ile yet mimi nafanya ile yangu ni more of action, unaona?
Style yako.
Yeah.
Vile na ni kitu utarelate, vile maybe ushai kunywa uji moto ikakunini yako ka reaction, vile maybe dem alikuturn down ako ka reaction, cause ako ni ka kitu tunapitia si wote, vile naambiwa ah sikupea di namba, unajitetea ah si ukisave nionange state.
Yes. Yes.
Unaona? So unapata msee kuna kitu umedu yeye jaimuhappenia, so hakurelate.
Yes.
So unapata vitu kaa hizo.
I promised our audience that wewe by the way uko na principle interesting sana, cause another thing yenye inasumbua sasa hii, wasee wanatafuta job desperately.
Yeah. Yeah.
Bena, wewe umejitafutia path na ukajifungulia njia yako, congratulations to you, na the same applies to Aziza. Na mimi hata nikiambianga mtu these things are possible, saa ingine mtu anaweza kosa kukubelieve.
Yeah.
Aziza, kampo uja graduate na uko na job.
Yeah.
In fact umekuwa na inaitwaje, one of the things umequit job mara mob than umeget job.
Yeah. Yes.
Inamaanisha kwanza aliget hata job ya management na akaquit. What do you have to say kwa mtu anangoja kugraduate ndio atafute job?
I think you're in a very dangerous place. So mimi penye niko UoN bado, sija graduate. But wale wase wote nimesoma nao UoN, washa graduate but hawana job. I'm not saying it in a way that is bashing them or anything. It's the truth. Or kama wame get job, they're not doing what exactly we studied for. Because I did a Bachelor of Arts in Media and Journalism. So unapata kwa hiyo course hakuna msee ana practice. And reason being, wase tulikuwa tunatumiwa hizi ma auditions sijui ni nini kwa WhatsApp group. Class rep ama wase wanakuanga tu na kierere wanajua everything. Akipata kwa Facebook anatuma, "We are looking for interns to intern for 3 months at this online station." So mi nilikuwa naona hizo poster, najituma, naenda hiyo audition. The worst a person can tell you is no, but sitakufa, nitajaribu again, because at the end of the day, remembering that si ati skills zangu zimepungua by you telling me no. I'm not just the person you were looking for at that time, but kuna kazi yangu iko pahali. So I auditioned and I've tried and interned since 2017 to around 2020 December. Ndo nimelipwa mara ya kwanza, my first 10,000, and me, I was a very happy child.
Like the fact that someone can pay me for a job, I was a very happy person. So unapata hiyo persistence ina matter. Always kaa nyumbani with your amazing voice and your amazing talent and expect someone to come to your doorstep and be like, "Oya Aziza, ni wewe natafuta, kuja nikupatie breakfast show." It's not going to happen like that. Lazima ujitume, lazima ukuwe willing to learn throughout the journey, lazima ukuwe willing to do some jobs for free, which is something that sisi kama Gen Z hatudai kufanya. You have to be willing to do some jobs for free so that you can be able to learn the skills and the ropes of what it takes to get that job once you're ready for it. And for me, hata job yangu ya radio, I've auditioned for since 2018. 2018 una audition nambwa Z. 2019 una audition nambwa Z. 2020 corona ndo hiyo, hata hakuna chance. 2021 is when I got into radio and got on a breakfast show, and I've not even graduated. So ukikaa nyumbani unangojea msee akuletee chances, and you're seriously doing a disservice to yourself. Mi nilikuwa hapa kwa King'ori kama audience nikitaka kucheka na nguvu nione King'ori ataniona nipatie kazi.
Okay.
Lakini what?
Lakini where?
Lakini where?
But by the way, that's a very special thing.
Never.
Wapi, by the way, mpigieni makofi manze. From the audience to a guest.
Ndo mkiniona napiga nduru ni venye nimezoea kwa hiyo side. Sasa culture shock.
By the way, and Aziza is proof that, and this is in a nice way, and with all the best intentions, ukichannel kierere yako poa, it opens doors. True or false?
True.
Because
Lakini sasa show ikianza, King'ori umeniambia mimi ni mvivu, mimi ni kerere. What are you trying to tell me?
what I'm trying to say is, aya, what I'm trying to say is, and by the way, this goes out to hata mse ako home, right?
And talk to me direct.
Kuna mse ana feelingi, maze, mimi siwezi toboa cause mi siwezi amka asubuhi.
Yeah.
Mi siwezi toboa kwa sababu hii na hii.
Yeah. Yes.
Mimi naweza penda kuonesha mtu that unafikiria wewe uongea sana. Hiyo kuongea yako sana, if you put it in the right channel, it could be your inaitwaje, the door to your success.
Yeah.
Simple, that's my interpretation. And na pia nimejibu poa.
Ah, fantastic.
And that comes from the heart, by the way, because what to you other people view as a weakness is a strength you've capitalized on. Mimi by the way sikujua, kwa shule nilikuwa na record ya noise making. Na hiyo record ya noise making, by the way, nilikuja kuona benefits. Na niko sure hata wewe ulikuwa kwa hiyo squad ya noise makers.
Yeah. Mi kwanza nilikuwa head girl ndo napiga makelele.
Exactly. Mimi mzae wangu aliyeitwa niambiwa nilete mzazi. Mwalimu akakuja na kitabu ya 32 pages. Anafungua, anamuonesha morning, your son present.
King'ori.
Aya, jioni, nini mzae wangu anasema present. Anafungua hiyo day ingine inaandikwa na date. Anaangalia anasema jina yake present. Mzae wangu akasema ana mwalimu sinaona he's been attending all the classes. Mwalimu akamwambia hapana, hii ni kitabu ya noise makers. And you see, for me, I'm not encouraging noise making, but what if your noise could have content in it?
Yeah. If you channel it in the right way.
Una get?
Kelele takatifu.
Eh, kidogo juu.
Ah, manze. Hey, hiyo ni zapi, hiyo ni zapi sana. I hope nimeget your accent correct. Bena, we umeitafuta job?
Hey, job mi vitu nimedu. Mi unajua mi kuna time ilifika ikakuwa fees ni noma ni noma.
Ehe.
Na unaona sahii hata hauna ule mori unaweza ambia simu niokolea ama nini. So alafu ni campus, mi ni mtu mkubwa. Siwezi enda kuambia madhe nifanye hivi na hivi. So mi nilienda up tu kufanya fanya hizi job za kibarua barua hapa hivi kulima lima. So the last yenye nilijipata before breakthrough ilikuwa matatu. 'Cause hata ile video unanikunja njua eh. Si unaona niko kwa matatu. Hiyo day nilikuwa actually wera, niko wera nikushoot nimeshoot.
Yes.
So unapata nile nikiwa shule na hii kelele tu yangu napata msee na hiyo kitu imenibamba. Hii kitu hadi ungeambia msee fulani anapitia vitu fulani, ingemnice, mbona urekodigi hizi vitu? Sasa mi nalenga tu cause mi na feel iko tu ndani yangu, alafu unaona ile hiyo ilikuwa ile time na go through so much, so vitu zingine nafanya kujiconsole. Mi nawachekesha tukiwa tu hapa kujiconsole. So unapata hiyo time nikiwa kwa mat, mtu anakuambia hiyo kitu, hii kitu inaweza kuwa fiti ukaitumia poa.
Yes.
Unaona, in fact hadi niko na karurashio Saturday, hebu kuja uwachekeshe chekeshe hapo hivyo, nitabaika soda. So inaanza hivyo. So the moment nili realize hii kitu kumbe naweza enda tu nipayuke tu vitu zangu hapo hivyo, nivae kofia kangu na nilete kitu kwa table.
Pole pole.
Ai, sio jioni niliambia tu dereva ni kesho.
Mi kuanzia kesho ilibidi nitumie excuse ya shule cause nao kwa mato walikuwa wamenipenda hivi, si unapata wasi wanataka tu ushindage juu ile matime watu wako stage tuko na hapo nyuma ni porojo tu.
Yes. Unapiga nini yako?
So hii siku ilibidi tu niende tu nimwambie tu mimi nikaa nitarudi chuo. So kuanzia kesho sitakuwa. So ikakuwa na ni vile nilipata na hiyo time hadi nilikuwa natumia katululu.
Hautapatikana.
So siko online, si uko WhatsApp. So ni mtu ananirecord anaenda ana post. Mtu ananirecord anaenda ana post. So siku moja akakam video ikaenda sana ile ya kuuza vidole ya Zibambo. Akaniambia si unaona watu nimepost kitu kwa account yangu iko 100K na unaona comments zinasema aje, huyu kijana ni mnoma. Fungua account yako. Mimi nitakuwa na kama excuse ni simu, mimi nitakam nikupea kamera hadi niko na kamera fulani nitakupea, una shoot, si unajua cyber mahali iko. Si unajua cyber ni one bob pa nini. Sasa kutoka hapo usipojisaidia shauri yako.
Ni shauri yako.
Ikikushinda cyber niko na simu unaniletea video mimi na post, kesho nitakwambia imeendelea aje. So ikakuwa daily naamka, daily sana kuandika tu ideas, asubuhi na tu shoot. Sasa niko very njaa. Very njaa.
Yes.
Nasukuma nasema sapi zangu, yes, sipendi kuulizwa. Na call mkolo, nini nini. Hadi ikafikia to hii point ni ndo saina realize si must ati hiyo job ati nivae suti niingie niende nipige interview. Saa zingine hadi wewe mwenyewe unaweza jicreate tu hiyo na ujiite tu hiyo interview. Ni wewe tu kurealize what can you,
True. Yeah.
yeah, ni wewe uji analyze cause King'ori, hebu niambie, pia mimi nafanya journalism MKU. Hebu niambie kwa hiyo class tuko how many?
Kama 60 labda mostly.
Aya, media houses ni ngapi hapa Kenya?
Tatu ndio wase wanajua mostly.
Hebu niambie.
Aha.
Lakini ile class imejaa maactor, imejaa videographer mnoma, kuna mse fulani anapigaga picha kali, lakini huyu mse anakaa si mimi nangoja nipige kapa. Huyu mse kwanza ni story tu anakuaga nako. Mimi nikiingia Nation House, Aziza, unaona kapa poto and ni Nation. Ndakuwa naingia kwanza Jamhuri, wakakosewa nipe Jamhuri.
Kwisha.
Napinga Ruto picha fulani hapo ipo. Ndo kapa poto. Umse unamuuliza, umse unapata hadi okay, let's say umeitwa hiyo Nation House. Umefika ulizwe, aha, unasema unapigaga picha. Tuonyeshe kadhaa. So utaanzia wapi? Hujaipiga lakini wewe ni mtu mzuri unaweza piga picha.
Uko na idea.
We ni actor. Sasa hadi hatutaki audition, ni unapata ni wale wa mbio mbio. Ah, hebu unaweza kuwa na account hivi mali uko na kitu hivi ume act hivi tuone tu. Au unaanza kuna fulani.
Hata ukumbuki.
Sijui simu iliibiwa sijui nini, unaona? So mimi naweza sema inafaa ianze na kujituma. Usigoje ati hiyo graduation. Tuta graduate wengi, wengi sana na tuwezi chorwa job si wote. So acha hiyo kuchorwa. Mimi hadi naweza sema kuchorwa job ikuwe ndo second option. Wewe ndani yako jiangalie nini unapenda kudu ama nini unabambikaga ukidu. Juu hadi wewe Dr. King'ori tunaweza kuforce kwa hizi media house, lakini ai kumbe akili inakuaga huko kwa machakula, kumbe ukiwa kitchen ndo unakuaga uko fiti, unaona? So kama uko fiti kitchen ndio ingia daro, soma journalism, lakini ukirudi kejani weka kamera pale, ambia watu so guys, leo nandai tunijaribu ka recipe fulani hapo, piganisha, postia watu wako yenye ita go through ya kwanza uko safe.
Aya.
Lakini hebu niambie tunagoja ngoja Nation House waniite, Nation House wakikosa si KTN iko ama whichever, unaona? Utagoja bila mimi ngoja kalo.
You guys have been a great support. It has been so much fun vibing na nyinyi. Najua hii conversation hata nikisema kitu ingine sasa tutaendelea tuendelee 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 on the roll. But asanteni sana for even making time for us. Wapi makofi yao mazee? Asanteni sana. Ama utatufungia show leo?
Ni say what?
Yes, please.
Say, tuambie that's it for the Wicked Edition.
Mi naweza lundia tu watu wa mbonge tumbonge sana man. Wezi niambie uko next door na nimba na njasa njala takataka na kiloma lapu hapo ipo unakupa njaa molio we. Unaweza picha njamba tuwezi picha mipupa molio. Tumbonge njo.
Sawa basi. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.